Uzalendo tu.
Ah, je suis congolais, uzalendo tu, uzalendo tu.
Uzalendo tu, uzalendo tu.
Naitwa nani?
Naitwa Kichwa Papa Urababa.
Kito Papo la Papa.
Kichwa Papa Urababa.
Kichwa Papo la Papa.
Oh.
Yaani hilo jina ni la Kichuga au ni la Kongomani mwanangu?
Hapo kuna kichuga, yani tuseme ni kichuga kiunyama.
Kwa hiyo mapigo ni ya Kichuga Kichuga hivi.
Yani hapo washamba waelewi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Oya, mimi nataka nizungumze na nyie jamani. Ni kama hivi hapa nimekuja ili tuweze kupiga story kidogo kuhusiana na siku ya leo. Nasemaje? Naona mmedamshi sana mwanangu.
Nyamwezi.
Kuanzia chini hadi juu. Sijui huyu ndo bosi mwenyewe au manager.
Mimi hichi nimepost nimetangaza mwenyewe.
Bana mimi ngoja nikae hapa katikati. Bana njoo kwanza mwanangu. Bana mambo vipi?
Fresh tu.
Vipi unazungumziaje siku ya leo? Naona mna mapigo ya tofauti kidogo na hapa sijui mmechukua gharama ya shilingi ngapi ili kutengeneza vitu kama hivi?
Gharama ndogo sana tu, hawezi kuamini.
Hela ndogo sana.
Sana tu.
Kama shilingi ngapi?
Hii kama hata kama tuchukua kama hata.
Geuza kichwa hivi kidogo wakuone.
Of course.
Naomba tusogee, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo ili waweze kutuona. Unaona? Basi naomba uweze kuniambia vipi mlitumia kama shilingi ngapi? Geukia kamera kidogo.
Kama 10,000 tu.
Kama 10,000.
Yeah.
Hivi wanakuitaga nani?
Mimi nataka Rapture mchezi kasheta panyi kasiza 99 mwanangu.
Hivi designer wa hizi nguo anapatikana wapi?
F ya tatu.
F ya tatu. Mbona kama unajiogopa hivi, angalia kamera basi.
Ndio kabisa. Kamera poa tu.
Basi uweze kuzungumza na wadau ambao wanakufuatilia hapa Sadi TV kuhusiana na siku ya leo. Unaizungumziaje kwanza wewe, alafu uzungumze na mashabiki zako ambao wanakuangalia hapa Sadi TV.
Kitu nataka kukuambia tu. Siku ya leo ni siku ya furaha sana sana tu. Maana kuna watu wengine wamekufa. Mimi kama mimi kwanza nimeshukuru Mwenyezi Mungu nimefika kwanza hapa kwa siku ya leo kwanza. Unaona? Nimemshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kama wengine wafurahi siku ya leo na wamefika, au ya kupigwa fimbo tu. Unaona? Mimi nafurahi watu mashabiki zangu wananiangalia sasa hivi hapa. Waendelee kwa support Sadi TV kabisa.
Ndio. Na vipi utakujaje kwa tofauti wako ambao utakuja nao? Mwakani utakuja na tofauti gani?
Tofauti ziko nyingi tu.
Wewe utakuja na pigo lingine.
Maana sasa leo na mitindo na navyoelekea.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bana mambo vipi?
Fresh baluza.
Shwari? Bana wewe unaitwa nani?
Naitwa Kichwa Papa Urababa.
Kito Papo la Papa.
Kichwa Papa Urababa.
Kichwa Papo la Papa.
Oh.
Yaani hilo jina ni la Kichuga au ni la Kongomani mwanangu?
Hapo kuna kichuga, yani tuseme ni kichuga kiunyama.
Kwa hiyo mapigo ni ya Kichuga Kichuga hivi.
Yani hapo washamba waelewi. Yani kichuga ni kichuga kwenda mbele, washamba waelewi.
Ya washamba waelewi.
Dingili baba.
Usiogope, niite popote ulipo. Bana mimi nataka uweze kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakuangalia hapa Sadi TV na kuzungumza siku ya leo kwako imeendaje?
Ni furaha kishenzi. Yani nimependa kinoma. Ai. Yani nimefurahi sana, afu nimeshukuru Mwenyezi Mungu.
Umefurahi sana. Bana, asante sana kwa pigo zako hizi. Bana nataka nizungumze na kaka yetu wa mwisho hapa ili aweze kutuambia vipi alijipangaje kwa siku ya leo na anasherekea siku hii hapa kwa malengo gani.
Ndio.
Bana mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mzima?
Kama kawaida.
Wanakuitaga nani?
My name is Laurent. Yeah, I'm living G2 714. Yeah.
If you speak English good.
Yeah.
You speak English good?
English. Hapana, hapana.
Hapana.
Yeah.
What do you study?
Utaposti. Fanya kwenye swali haya.
Sasa wewe umeingia kwenye Kiingereza, kwa hiyo na mimi nimekuuliza what do you study?
Yeah. Tufanye hivi, tufanye Kiswahili basi. Tuende Yeah.
Tufanye Kiswahili. Basi sawa, haina shida. Ila nitaka uweze kuniambia kitu kuhusiana na jinsi ulivyojiandaa kwa siku ya leo.
Ndio. Siku ya leo nimejiandaa sana kusema kikweli ya.
Umejiandaa sana.
Nimejiandaa yani niko vizuri sana. Yaani maana hata ikitokea kupatia kila mtu hela hapa, mimi naweza. Ya, naweza. Ya, naona hapa, ya.
Unaweza.
Tuseme hapa hakuna mtu ambaye ana hela kama mimi.
Oya.
Oya, sema vipi?
Anakudai huyo mwanangu.
Sema
Niaje bro?
Safi kama kawa.
huyu jamaa namuelewa.
Oya, mbona mnagawana moshi na mimi naomba mwanangu.
Rafiki yangu ya.
Na mimi naomba.
Usizime kaka. Wajua ni moshi.
Ni moshi huo.
Moshi sio dawa.
Unachuga hiyo.
Sana.
Itakuwaje? Yenyewe hiyo.
Huku kuna follow.
Ruka nayo.
Wajua huu mpaka bani, yani mpaka nifanye hivi matukio.
Ruka nayo.
Follow Bugatti ndo nisalimia. Follow.
Follow Bugatti.
Bugatti Kapulu matatu ndo alifanya matukio kidogo.
Basi
fika maeneo kule. Afu angalia mzigo wangu, ikianguka na logota, msoni iko buchafu. Mimi ni mtu
Hicho kiatu cha chini kwanza chenyewe.
Ala shula tu wala chula shula china wala shula tuva.
Lugha yako.
Shwala ifala.
Lugha yako.
Kimetoka China, washamba waelewe.
Washamba
Washamba wakielewa.
Wataelewaje bro? Hawezi wakaelewa.
Watadedi.
Wataelewa aje kaka?
Hawezi wakaelewa, sema nini?
Sana sana bro.
Sana mwanangu.
Mimi nachomoka kaka.
Oya, haina noma.
Wala wala shula. Watu wala shola wengi wanashubilia sana.
Lugha gani sasa hiyo?
Wengi wanasubiria sana na kuelekeza.
Kwa nini mwamvuli
Imetoka milioni ngapi?
Huu mwamvuli mpaka yaani hapa ni milioni 6.
Hii mbona kama milioni 60?
Milioni 60.
Hii hapa milioni 6 kabisa.
Haiwezi kachomoka kabisa hiyo. Yaani hapa iendi.
Mimi nikafikiri inaweza kachomoka hii hapa.
Ah, hiyo hamna.
Chomoka. Yaani hapa mpaka pale kwa follow akasema eti naenda Kongo.
Haiwezi kuchomoka.
Kongo ulikuwa vita, kiba kwa namuita na baile 23.
Ila hii
Apige show. Ila akaona kule kwa vita hadi mtu yani mkimbizi anaweza kafika Kongo. Alikuwa anamuita piga ile performance je suis congolais, tu es congolais, il est congolais, tusome des Congolais. Je suis congolais, tu es congolais, il est congolais, tusome des Congolais. Ah, uzalendo tu, Ah, je suis congolais,
Uzalendo tu. Uzalendo tu, uzalendo tu.
Ah, oh, ma aina logota onesha.
Mbona imedondoka mbona?
Na yogota.
Mimi nikokotee.
Hakuna shida kaka.
Acha basi nikudo.
Utawala tu.
Haya mwanangu.
Naona ruka nayo.
Huo mfupa wa nini mwanangu?
Hii hapa. Nyama mbuzi. Fola nwa kile kipaji akanyuzia mie.
Akakuuzia.
Mbona kaka kiulizo?
Naulizia akajua nini follow hapo ataka mzarau Kempo.
Oh,
Na ni msanii mkubwa sana. Akitosha nyuma mapenzi ametoa. Yaani ile ile ndio tu watu washapinda vile.
Kitu milioni 60 hapa.
Bwana, Shukrani sana kwa muda wenu.
Ya hivyo yani.
Haina shida.
Bana, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official na kuletea vitu ambavyo ni amazing sana. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.